Yes, kumekuwa kuna matukio tofauti tofauti ya mauaji, lakini pia matukio ya kinyama sana ambayo yamekuwa yakitokea hasa katika hizi jamii zetu au katika maisha yetu ya kawaida ambayo tumekuwa tukiaishi. Sasa huko Nigeria inasemekana kuna moja kati ya wahariri ambao wanapatikana katika chuo kimoja ambacho kinapatikana huko Nigeria ameweza kukutwa amefariki kutokana na kuweza kusemekana kwamba alikuwa na mwanafunzi moja kati ya wanachuo pia ambao walikuwa wakipatikana katika chuo hicho. Sasa taarifa zake bana ziko vipi? Chuo Kikuu cha Prince Abubakari ambacho kinafahamika kwa jina la PAAU Ayingba, Nigeria kimeeleza kuwa kwamba kinaendelea na uchunguzi kuhusu kifo cha ghafla cha mhadhiri wake ambaye anafahamika kwa jina la Bwana Olabode Abimbola Ibikunle wa Idara ya Elimu ya Sayansi ya Jamii. Ibikunle aliweza kufariki siku ya tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka huu 2025 mara baada ya kuweza kuzirai akiwa na mwanafunzi ambaye amefahamika kwa jina la Glory Ojochegbe Samuel katika hoteli mjini huko Nigeria ambako polisi waliweza kuripotiwa kuhoji mwanafunzi huyo huku uchunguzi wa maiti bana ukiendelea kubaini chanzo cha kifo hicho kwamba kitu gani ambacho kiweza kupelekea kifo hicho kuweza kutokea. Sasa kupitia taarifa ya msajili Yahaya Alilu, uongozi wa PAAU umeomba umma kuweza kuepuka uvumi na umekanusha madai ya kuhusika kwa mwanafunzi mwingine Bello Yahaya Lubabat, akisisitiza kwamba majina ya watu wasiohusika yasichafuliwe. Chuo kimesema kwamba kitashirikiana kikamilifu na vyombo vya sheria kuhakikisha ukweli unaweza kufahamika. So kuna baadhi ya majina ambayo yamejaribu kuweza kutajwa licha ya kuwa kunaonekana kuna mwanafunzi ambaye pia aliweza kushiriki au kuweza kuwa naye katika hoteli hiyo na mpaka tukio hilo kuweza kutokea, mshikaji kuweza kupoteza maisha mara baada ya wao kuweza kukuta pale amekwisha kuzirai. Matukio kama haya kwenye vyuo vimekuwa ni vitu ambavyo vimekuwa vikitokea tokea. Baadhi ya vyuo vingi pia vimekuwa vikiwa na matukio kama haya tofauti tofauti, wanafunzi kuweza kutoka na lectures, wanafunzi kuweza kutoka na wale wasajili, wahadhiri kama hao. Huyu Nigeria mshikaji ameweza kukuta amefariki. So chanzo bado hakijaweza kufahamika kwamba ni kweli huyu mwanafunzi ndiye aliyehusika na kifo hichi. So kutokana na kile kitu ambacho kitaweza kupatikana kutokana na situation nzima ambayo imekuwa ikitokea, sisi kama Sawasawa tutakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupatia updates ya kila kitu ambacho kinaendelea kutokea. Endelea kutufuatilia.